Ya kwanza ya Jambo Tanzania Jumamosi. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa uzito wa juu, bunge launda kamati kuchunguza gesi pamoja na uvuvi. Mugabe aonekana hadharani, shangwe kubwa za lipuka, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Habari nyingine hapa, wagonjwa watumika kusafirisha unga. Muuaji maarufu wa tembo atiwa mbaroni. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Na vile vile kuna habari inayosema sheria ya dawa za kulevya kung'ata zaidi. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele: Rais Mugabe king'ang'anizi aise, aibuka hadharani bila mke, jeshi la mpa ulinzi kama rais. Lakini vile vile kuna habari inayosema polisi kuongezewa posho baada ya madini, bunge la geukia gesi na samaki. Pichani anaonekana Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe akiwa katika mahafali ya Chuo Kikuu Huria Harare jana. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mbele linaandika serikali hatuwanyang'anyi viwanda wawekezaji, watoto njiti waongezeka, serikali yaeleza sababu za kusitisha ajira, wanafunzi wakumbwa na ugonjwa wa ajabu. Habari kutoka Singida hiyo. Waumini walishwa mende kanisani. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Gazeti la Daily News linazungumzia pia kuhusu bunge kuunda kamati ambazo zitashughulikia sekta ya gesi pamoja na uvuvi. Gazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani, nikigeukia habari za michezo na burudani, Bingwa linaandika Mourinho ahamia kwa David Luiz, Yondani ajibu siri nzito, Mzanzibari awaanika kweupe mashabiki Yanga damu wakisikia lazima watokwe na machozi. Leo kutakuwa kuna London Derby, timu za jiji moja hizi, Arsenal pamoja na Tottenham Hotspur. Muda utakuwa ni saa 9:30 alasiri, uwanja wa nyumbani wa Arsenal wa Emirates ndio mchezo huu utachezwa. Lakini vile vile kutakuwa kuna La Liga Madrid Derby, jiji moja kule Madrid, Real Madrid pamoja na Atletico. Muda ni majira ya saa 4:30 usiku, uwanja Wanda Metropolitano. Haya, Bwalya aota mbao wa Simba akiri kumalizana na Azam. Omog aapa kuichakaza Prisons leo. Katika ukurasa wake wa nyuma Bingwa linaandika kidume Ronaldo apania kuzaa watoto 7 kwa maana ya Ballon d'Or 7. Haya, Mane kuwavaa waajiri wake wa zamani. Pochettino atangaza vita na Wenger. Mota kuwekwa benchi hadi hapo mwakani. Gazeti la Champion lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika Simba Sports Club yamfuata striker Mtemi, anachukua nafasi ya Mavugo. Arsenal na Tottenham Hotspur, hiyo ni London Derby kama nilivyokujuza awali. Kocha Leicester City apewa mikoba Kilimanjaro Stars. Kesi ya Evans Aveva Kaburu yaingia doa, Malinzi bado. Champion katika ukurasa wake wa nyuma kama unavyolitazama hapo linaandika Griezmann aondoke tu Atletico, anasema hivyo. Wenger aipiga mkwara Spurs. Batshuayi apata aibu Chelsea, akanusha. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma linaandika ni vita ya Okwi na Mohamed Rashid leo, Simba kamili kuivaa Prisons. Shishimbi Yondani makapu basi tena. Aubameyang apigwa stop. Mourinho amgeuzia kibao David Luiz. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa michezo linaandika Lwandamina apata tiba ya Mbeya City. Habari nyingine, kocha Hull City kuinoa Kilimanjaro Stars, kibonzo cha Wakudata. Wakudata leo anaambiwa sinywi bia, anataka unirudishe kwetu. Wakudata anasema ndio hapa. Anaambiwa tena hapa ba ndio kwetu. Wakudata anasema kwani siku ya kwanza tulikutana wapi? Haya ni mambo ya Wakudata hayo. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo lenyewe linaandika Simba Prisons ni kisasi Mbeya. Vile vile kuna habari inayosema Ninje kuinoa Kili Stars, Arsenal kuikabili Spurs bila Giroud. Haya, bila shaka mtazamaji wa TBC1 umefahamu yaliyoandikwa katika magazeti yetu asubuhi ya leo. Punde utaungana tena na Rahel na Angela Msangi katika kuendelea na mahojiano. Nilikuwa bado naona na